Wadau, huyu ni Bahati few months ago akivalia thong yake Diana Marua, na hivi sasa na huyu ni Bolo Bespoke ambaye ameamua kuchukua tabia ya mentor wa kwake.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Hey, makosa imefanyika sasa. Kama ulikuwa unadhani kwamba umestaajabu ya Bahati, utayaona ya Bolo Bespoke. Maajabu! Yaani hata kama unasemanga unafaa kusoma kwa mwenzako eti ukuwe kama yeye, sasa Bolo Bespoke amefanya maajabu. Yaani ni few days ago ambapo Bahati Kenya alivalia thong yake Diana Marua na kuenda State House na kaperform na kadungia suti yake fiti ambayo ilikuwa imetoka pale kwenye Bolo Bespoke. Maajabu ni kwamba watu wamekuwa wakijiuliza inakuwaje Diana Marua anakubali tabia Bahati ya kuvalia thong yake na kutembea na kuangusha wanaume. Hivi sasa Bolo Bespoke amemjoin Bahati na nikana kwamba ameamua kuchukua lesson zake Bahati na kuvalia thong ya mke wake Mueni na kuenda pale kwenye occasion fulani. Na history ilianza wakati ambapo Bolo Bespoke aliona Bahati ana trend na kuwa talk of town na akaamua kuchukua huo mtindo wa kuvalia thong. Sasa maajabu imekuwa, yani imefika to a point wanaume wanaamua kuvalia thong ndiposa waweze kutrend na kuweza kumaintain the influential status. Wadau, wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact kwenye hii video ya Bolo Bespoke. Wadau na wadakuzi wa kwanza kuresponda pale kwenye hii post alikuwa Bahati Kenya ambaye alienda mbele na kusema fala sana. Masai Bay akasema utaacha ujinga ama tu unfollow sahi. Na mkewe Miss Mueni alienda mbele na kusema who is responsible for this. Na kuna anaitwa Shiz Kemunto, hii ndio kulearn from the best. Chris Finn akasema udala ubari ndasi. Na kuna anaitwa Agrippina anasema wahenga waamini kabisa. Recho Nyambu akasema good job student wa Bahati Kioko. Arisha Amu akasema like father like son, kwisha wewe. Swizi akasema wewe na Baha tunaweka kwa the same WhatsApp group. Na kuna huyo anaitwa Siboko alisema goza tight ka kifuniko ya gas. Na kuna huyo anaitwa Mike Ketel alisema akasema hivi Luo Kingpin doesn't behave like this. Shadrack akasema if Malcolm sees this, this I will narrate the story. Machaji na Manyonyos, kuna huyu fundi ukuwa na kierele anaitwa Bolo Bespoke. Juzi nilimuona amevaa katakundu. Mimi naona ni kama huyu hupigwa msolombo kwa haga ustake jua. Kimanzi huwezi teseka hivyo ni kunyime likes. Lesinta akasema kupotea sasa, please don't. Adhiambo Dorothy akamalizia na kusema hata kama mtu ni mentor wako haimaanishi ufanye kila kitu yeye hufanya, na by the way that katakundu is big. Hizi tabia achia tu mwenyewe. Guys, what's your comments about Bolo Bespoke kwenda mbele na kuvalia katakundu ya mke wake Miss Mueni?